Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Oh, sifa
Sifa na heshima zake Bwana Mungu aliye juu.
zake Bwana, Yeye kwani
Yeye peke yake anastahili kuabudiwa.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Tunaendelea kutafakari juu ya matengenezo ya kanisa ndani ya wiki hii, na mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Labda nikurudishe kidogo nyuma tujue historia hii ya matengenezo ya kanisa ilikoanzia. Nikwambie tu kwamba miaka zaidi ya 500 iliyopita mmonaki wa Kikatoliki toka shirika la Mtakatifu Augustine aitwaye Martin Luther aliongoza harakati za matengenezo ya kanisa. Kulikuwa na mambo yaliyomnyima amani ndani ya kanisa. Hali hii ilitokana na hali mbaya iliyokuwepo, huku Wakristo wakitakiwa kulipia gharama ya kupata vyeti vya msamaha wa dhambi zao kwa Mungu. Daktari Martin Luther alipingana na msimamo huo wa kanisa wa kipindi kile na kuamua kufanya matengenezo ya kanisa, huku akisema kuwa kitu pekee kinachoweza kumwokoa mwanadamu ni neema tu inayopatikana kwa njia ya imani katika Kristo tu.
Ndipo akatangaza kuwa mwanadamu aokolewi kwa kufanya au kwa kutofanya. Tuelewane. Akasema mwanadamu aokolewi kwa kufanya mambo fulani au kwa kutofanya mambo fulani, bali anaokolewa kwa neema ya Mungu tu iliyo ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Na neema hiyo inapatikana kwa imani ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, na imani hiyo inakuzwa kupitia neno lake. Neema tu, neno tu na imani tu ndiyo Kristo Yesu Bwana wetu.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese. Mwaka huu Diocese ya Karagwe wameadhimisha kumbukizi hii ya siku ya matengenezo ya kanisa mtaani Nyabwegira, ambapo pamoja na mambo mengine kulikuwa na harambee ya ujenzi wa kanisa katika mtaa huo ambapo zaidi ya shilingi milioni 55 zimekusanywa. Awali wakati akihutubia, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Diocese ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza amesema kuwa nyakati tulizonazo sasa, wenye dhamana ya kusimama na kuwatetea watu wamekosa uwezo wa kufanya hivyo na badala yake wamegeuka kuwa wanyang'anyi kwao. Anasema uovu ukikosa wakemeaji, waliotakiwa kuwa wakemeaji wanakuwa sehemu ya uovu huo.
Hali ya wakati huo haikuwa tofauti sana na ya wakati wetu tunaoishi sasa. Dhuluma ilikuwa inafanyika mpaka hekaluni. Tofauti ninayoiona kati ya wakati ule wa Martin Luther na wakati huu, tofauti ninayoiona ni moja. Wakati ule aliinuka huyo akatetea. Wakati wetu tunaelekea kukosa watetezi, tunakosa watengenezaji. Sisi siku hizi wanaopaswa kukemea mambo ya dhuluma katika jamii wamepoteza uwezo wa kuyakemea. Nimetumia mfano mahali fulani, paka si anakula panya hivi? Paka akipoteza uwezo wa kula panya tumsaidieje? Kwa hiyo wale tunaopaswa kukemea dhuluma katika jamii, kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo pale hekaluni, kama alivyofanya Martin Luther wakati ule wa matengenezo ya kanisa, wanaopaswa kufanya sasa wamepoteza meno ya kuweza kufanya, wamepoteza uwezo. Kwa hiyo dhuluma inatawala na inageuka kuwa ndiyo hali inayokubalika katika jamii. Hata sasa wewe unalima, unaingia bondeni hapo, unalima viazi vyako, unafyeka, unalima, unapanda, unapalilia, unavuna, unapakia kwenda Kayanga kuuza.
Halafu ukifika kwa Yanga unamkuta Bagonza amekuja kuemea, eti ndiye anakupangia nini bei. Inauma sana. Kwenye baa huwa tunapiga bei. Umewahi kwenda baa wakakwambia bia ni 2500, ukasema hapana, mnipunguzie? Lakini viazi tunafanyaje? Vitunguu tunafanyaje? Sasa wapendwa katika Bwana, mambo mengi yanaharibika katika maisha yetu, na nyinyi ni mashahidi. Mambo mengi yanaharibika katika familia, mambo mengi yanaharibika katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika mashamba yetu, hata ndani ya hekalu. Kienda makanisani ni masengenyo, ni kelele, ni mafarakano. Hata katika mahusiano ya mtu na mtu na jirani yake, mtu na ndugu yake, mambo hayako sawa, yameharibika. Na neno kuu la wiki hii tunaalikwa kutengeneza yale yaliyoharibika. Siku hizi sherehe zetu zimezungukwa na aibu tupu, na kwa kuwa hatumkaribishi Bwana Yesu harusini, basi aibu zinatawala sherehe zetu. Tunabaguana kwenye sherehe. Nakuta mtu ameandika kadi, amekukaribisha, alafu anasema watoto tunawapenda lakini wasije. Tayari umebagua nini? Watoto wasiochanga, tafadhali fika na kadi hii. Usipofika na kadi mlangoni ufanye nini? Uingii. Haya, hata wenye kadi wana tofauti. Kuna waliochanga nyingi na waliochanga kidogo. Wengine wanapewa wanakula siku hiyo mpaka wanavimbiwa, na vingine wanabeba wanapeleka wapi? Nyumbani. Si aibu hiyo? Sherehe inaanza kuwa na aibu. Vyakula na vinywaji vinafichwa, wengine wanavibeba mpaka kwenye kanga. Michango inafichwa na kuonyesha michache. Nimegundua katika sherehe nyingi mtu aliyeandaa kisha unda kamati hataki kuipa michango yote, mingine akipokea kutoka kwa marafiki zake anafanya nini? Hayatokei hayo, yanatokea. Ukiangalia bajeti ya sherehe yenyewe, kila kitu kimepangiwa bajeti. MC ana bajeti, mpambaji ana bajeti, mpaka wa kufanya usafi ana bajeti, mlinzi ana bajeti, vyombo hivyo ndio usiseme, lakini hakuna bajeti ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya shughuli hiyo. Hakuna bajeti hiyo. Si aibu hiyo? Chanzo cha haya yote ni tamaa.
Katika siku hii muhimu, mtaa huu wa Nyabwegira wakafanya harambee ambayo iliongozwa na Bwana Wallace Mashanda, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe, kwa niaba ya Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa ujenzi, aliyekuwa amealikwa kuwa mgeni rasmi. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Mashanda akazishukuru taasisi za kidini kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kuleta maendeleo hapa nchini.
Nipende kuwashukuru sana Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, hasa Dayosisi ya Karagwe, kwa jinsi mnavyoshirikiana pamoja na serikali katika kuwahudumia wananchi. Najua mnalo jukumu muhimu la kuwahudumia wananchi wa Kristo na wananchi wote kwa kuwahubiria Injili, na niseme kiukweli, najiulizaga maswali kama kusinge kuwepo dini, mahubiri ya makanisa na misikiti, dunia hii ingekuwa inakwenda wapi? Maana mafundisho yenu ni speed governor kwetu sisi. Hata leo Wenye masikio ya kusikia wamesikia ujumbe mzito kutoka kwako. Naamini tutayazingatia sana. Kwa mchango wa kanisa kuwatunza watu kiroho tunaupongeza sana na una nafasi kubwa katika kuiendeleza taifa. Lakini sio hilo tu, kanisa limeendelea kutoa huduma ya kuwatunza watu kimwili. Tunashirikiana sana katika kuwahudumia watu katika hospitali, kwa mfano Nyakahanga. Kazi yenu ni nzuri na tunaiheshimu na tunaitambua sana, na Nyakahanga itaendelea kuwa hospitali muhimu sana katika Karagwe yetu hii, pamoja na kwamba serikali tumejitahidi kuanzisha vituo vya afya, zahanati na sasa tuna hospitali nyingine ya kiwilaya, lakini bado Nyakahanga tunaendelea kuona mchango wa kanisa mkubwa kwa kutoa huduma kwa wananchi.
Hata hivyo, jumla ya shilingi milioni 55 zilikusanywa siku hiyo, ikiwa ni jumla ya pesa taslimu na ahadi, vifaa vya ujenzi na gharama za mabati yote ya kuwezekea kanisa hilo. Ikumbukwe kuwa kanisa hilo mpaka likamilike linahitaji jumla ya shilingi milioni 200. Hadi wakati mwingine, mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.